Naam, karibu mtazamaji, nafahamika kama Lulu Hassan na tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu wanane wameaga dunia na wengine kujeruhiwa kwenye ajali ya basi na garimoshi katika eneo la Morendat, Naivasha, kaunti ya Nakuru. Kulingana na taarifa ambayo imetolewa na shirika la mafuta ya petroli la KPC, basi hilo ambalo ni la kampuni hiyo lilikuwa likielekea mjini Naivasha kutoka mkahawa wa Morendat ambao unamilikiwa na kampuni hiyo kuwasafirisha wafanyikazi waliokuwa wakielekea nyumbani. Waliojeruhiwa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Naivasha, huku miili ya wanane waliofariki ikipelekwa kwenye makafani ya hospitali hiyo.
Wenye wameumia ni wengi, ni wengi sana. Haswa hiyo basi is like ilikuwa imebeba watu wengi sana ambao ni wafanyakazi wa pipeline hapa Naivasha, hii kampuni ya mafuta. So wale ambao wamebebwa na ambulance ni wengi sana.
Ajali imehappen ni train na kampuni moja ya KPC ambayo ni pipeline, ni wafanyakazi walikuwa wanatoka kazi na hii train kama wanavyoiona. So chenye tu ningependa kuambia watu, madereva wetu wa Kasarani, mnapofika upande huu ambapo ni kivukio, mkuwe uangalifu sana, kwa sababu hii sehemu itatumaliza. So ningewaomba tu wakaaji wa mji wa Naivasha tukue waangalifu tunapofika mahali hapa.